Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayekukaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala hii ya leo nitakufahamisha kuhusu samaki wa mapambo. Dr. Nazel Madala ni mkurugenzi wa idara ya ukuzaji viumbe maji katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hapa anaanza kwa kuelezea samaki wa mapambo ni samaki wa aina gani na hali ya biashara yake ipoje.
Samaki wa mapambo ni samaki ambao wanakuwa na rangi za kuvutia. Kwa sababu ya kuwa na rangi za kuvutia, huwa ni mara nyingi sasa wanawekwa katika mazingira ambayo watu wanaweza kuwaona. Kwa hiyo mfano ni kwamba wanaweza wakawekwa kwenye aquarium, zile matenki ya glasi ambayo mtu anaweza akawaangalia hao samaki wanapokuwa wanaogelea, na kwa sababu wanakuwa na rangi nzuri, huwa inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa na mvuto na kinatajwa kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Unapokuwa umetoka kazini umechoka, ukifika nyumbani ukawaangalia wale samaki wanavyoongelea na zile rangi zao nzuri, huwa inasaidia sana kufanya akili kupumzika. Na samaki hawa tunawapata kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni samaki ambao wanakamatwa katika mazingira ya asili, na kwa Tanzania hapa tuna bahati ya kwamba katika maziwa yetu makubwa, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa ni maeneo ambako kuna samaki hizi aina za samaki ambao ni wa mapambo, ambao wana rangi tofauti tofauti, na baadhi ya samaki hao wanakuwa na gharama sana kwa sababu sio wengi sokoni. Lakini vile vile tunawapata katika ziwa Victoria na tunaweza kuwapata vile vile katika ukanda wetu wa pwani, hasa katika maeneo ya matumbawe na katika maeneo ambayo yamehifadhiwa kunakuwa na samaki wa rangi rangi ambao wanakuwa ni wa kuvutia. Na namna ya pili ni wale samaki ambao wanafugwa, samaki wa mapambo ambao wanafugwa katika mabwawa. Kwa Tanzania baadhi ya maeneo tayari kumeanza kufanyika hivyo. Nadhani mtakubaliana na mimi ya kwamba katika maeneo mengi ya mijini utapita na kukuta maduka ambayo yanauza samaki. Samaki hawa huwa ni wale ambao wanafugwa katika mabwawa, katika matenki na kuzalishwa kwa ajili ya matumizi yetu hapa nchini. Biashara hii ya samaki wa mapambo imekuwa ikiongezeka sana katika miaka ya karibuni kwa sababu kumekuwa na hali kwanza ya kutambua umuhimu wake, lakini vile vile na hali za kiuchumi za watu wengi ambao wanaishi mijini Zimekuwa zikiboreka kiasi ya kwamba sasa mtu anaona kwamba nyumbani anaweza akamudu kuwa na hawa samaki kwa ajili ya urembo. Sasa kwa hawa samaki ambao wanakamatwa katika mazingira yao ya asili, hasa ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, mara nyingi sana huwa wanauzwa nje ya nchi, na hiyo imekuwa ni chanzo kimoja kikubwa cha fedha za kigeni kwa taifa. Mathalani katika mwaka wa fedha huu wa 2021 tuliuza nje takribani samaki 102,000 na walituletea fedha za kigeni, na kwa maana hiyo zikawa zimesaidia kwenye kukuza uchumi. Na ni shughuli hasa hii ya kukamata, ni shughuli ambayo inatoa ajira kwa watu wengi, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda kuzamia kuwakamata, alafu kuna sehemu za kuwatunza, kuwapumzisha, alafu baadaye wanasafirishwa wanakwenda Dar es Salaam ambako nako tena kuna sehemu za kuwapumzisha kabla ya kufungwa na kusafirishwa kwenda nje ya nchi.
Bwana Rashid Omar, mkazi wa Magomeni, Bwana Karim Abdalla, mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam, na Afidhi Salamata ni wafugaji na wafanyabiashara wa samaki wa mapambo, na hapa wanaelezea hali ya ufugaji wa samaki hao.
Vizuri kama mtu unaanza kufuga kwa sasa, ni vyema kwanza ukija kwenye vituo vyetu tutakushauri uanze wa aina gani kutokana na uwezo wako, na unataka kufuga kwa namna hipi, kufuga kwa ajili ya mapambo tu nyumbani au kufuga kwa ajili ya kibiashara. Kwa hivyo tukijua nini lengo lako, inakuwa rahisi kukuelekeza wapi uanze kana ufugaji huo, na aina ipi ingepaswa ufuge kama kibiashara au kwa ajili ya ni kwa ajili ya mapambo nyumbani. Ukitaka kuweka tenki nyumbani kwa ajili ya mapambo, unahitajika upate tenki la kioo vizuri zaidi ukiweza, au kama una sehemu unaweza tukatengeneza simenti alafu kwa mbele kuweka kioo. Na baada ya hapo kama utaweka tenki ndani inabidi uwawekee filter na uwekee air pump, lakini kama umewafugia nje unaweza tu bila kuweka hivyo vifaa kama filter na pump wakakaa vizuri. Mahitaji yao mengine zaidi ni chakula na pia kuwafanyia labda mapambo, kuwekea majani yako ya plastiki ambayo ni mazuri na yako pia ambayo ni ya asili, ya kupanda yakaota kwenye zile tenki. Basi baada ya hapo mahitaji zaidi mengine yanakuwa ni kwenye chakula cha samaki na uangalizi zaidi, kwa sababu wakati mwingine samaki wanakuwa wanaumwa. Kwenye upande wa kuwalisha wa samaki, na wenyewe vile samaki pia wana aina nyingi, ina maana pia vyakula vyao viko aina nyingi pia. Tuna ambazo tunaita pellet ambazo ni gololi gololi, na tuna flexi ukiona kama karatasi karatasi. Sasa hizi karatasi karatasi wanakula zaidi hawa samaki wanaozaa na jamii pia wanaotaga kama wa cichlids, pia asilimia kubwa wanakula hizi flexi tunaita kama karatasi karatasi. Lakini pia jamii ya goldfish, koi fish, shark fish hao wanakula zaidi pellet. Tumejifunza mambo mengi pia kupitia mabwawa yetu haya, kwa sababu mabwawa haya ya asili samaki huwa anakuwa katika hali nzuri na akiwa bora zaidi. Nataka tuwaambie Watanzania wenzetu wale ambao wanataka kupata kidogo kama mwangaza kidogo kuhusiana na ufugaji wa samaki, wajaribu kidogo kufanya utafiti wa samaki. Samaki kaa kwenye mabwawa haya ya asili huwa wanakuwa na afya nzuri, na hali wanakula vyakula vya kawaida kabisa, wakiokotokota na majani kwenye mabwawa haya, wenyewe wakitafuta wamu humu kwenye udongo, wakipata na madini kwenye mabwawa yetu. Samaki wa mapambo wako na wako aina nyingi, na pamoja na kwamba hawa samaki asilimia kubwa ni samaki wa kuagiza kutoka nje, lakini kwa sasa tunawazalisha hapa hapa. Asilimia yote karibia ya samaki wa hapa wanaonekana kwenye kituo hichi, kasoro aina moja tu ndio samaki wa asili kabisa wa hapa hapa, lakini asilimia kubwa asili yao ni wa nje, lakini Tumefanikiwa kuwa tumewazalisha hapa. Kwa hivyo inakuwa rahisi hata ununuzi wake. Kwa mimi samaki nawapenda zaidi, kwa kweli napenda samaki ambao wasiochafua maji kiukweli. Inakuwa kidogo kumfuga inakuwa ni rahisi, hana gharama sana ya kuhitaji filter, hana gharama kubwa katika ufugaji. Kwa upande wa serikali yetu tunashukuru. Upande wa idara hii ya nani ya aquaculture imekuwa karibu na sisi, kwa hivyo wanafahamu changamoto ambazo tunakumbana nazo. Imekuwa rahisi zaidi wao kujua ni namna gani hawa tunaweza kuwahandle hawa wafugaji wadogo wadogo.
Samaki hawa wameninufaisha kukutana na watu tofauti tofauti, lakini pili lingine pia limeninufaisha katika kipato, limeniongezea kipato. Pale nilipokuwa nimepelea, basi lenyewe linanisaidia, na hivi ninavyoongea ni baba mwenye watoto wawili. Kupitia changamoto na faida zilizopo ndani ya hawa samaki, naweza kujimudu mwenyewe kuendesha familia yangu kupitia mfugo huu wa samaki wa mapambo. Mimi nimeingia kwenye ufugaji huu wa samaki nikiwa na mwalimu nyuma, kwa maana kwamba aliniambia nianze na samaki aina gani. Nikaanza na samaki wawili waitwao goldfish, tukazalisha. Hatimaye kwa sasa nao samaki tofauti tofauti, lakini mara nyingi nadili na goldfish pamoja na koi fish.
Mimi ni collector na exporter. Kwa hiyo nina license ya kucollect samaki na kuwa export. Samaki tunaowakusanya ni wild catch ambao wapo kwenye maji yao asili. Lakini samaki hawa walifanyiwa research na asilimia kubwa ni Wajerumani na Wamarekani. Kwa hiyo mara nyingi wametengeneza vitabu ambavyo na sisi wanatupatia, na vile vile walianza hii kazi miaka ya 90 maeneo ya Kabwe. Kwa hiyo walifundishwa diving Watanzania wengi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunapewa oda na samaki hawa wanapatikana kwenye locality inayojulikana, tunaenda kukusanya. Kuna baadhi ya samaki ni wa maji mafupi, wengine wa maji marefu. Wakishakamatwa wale samaki na waleta hapa ofisini, tunawafanyia hili zoezi la acclimatization, wazoee maisha ya captivity kama mnavyowaona hawa hapa. Baada ya hapo tunaanza process ya kuonana na maafisa, wanakuja kutukagua na vile vile wanatupatia movement permit. Movement permit hiyo tunawapeleka Dar es Salaam kwenye fish house. Ninayo fish house nyingine Kinyerezi. Kwa hiyo samaki wanafikia pale, napeleka movement permit wizarani. Inategemeana na oda, kama na oda 5 naenda pale nakabidhi. Kabla ya movement permit wanakuja kukagua watu wa wizarani, samaki wanaofika Dar es Salaam tunawapigia simu, wanakuja, tunashusha mzigo, wanasaini movement permit. Siku wanaondoka nayo ile kopi kubwa, si wanatuachie kipisa. Siku ya kwenda kukata vibali tunakata, tunalipia royalty, export royalty, tunapata export permit na sanitary certificate.
Je, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia sekta ya uvuvi inafanya nini ili kuhakikisha kunakuwa na uvunaji endelevu wa hawa samaki wa mapambo? Dr. Madala anaeleza zaidi.
Hawa samaki ambao tunawakamata katika mazingira ya asili, kama serikali tunafanya juhudi za kuwatunza, na namna ya kuwatunza ni kulinda mazalia ya samaki hawa. Kwa kulinda mazalia ya samaki na kutenga maeneo ya kwamba yanawekwa katika gazeti la serikali ya kwamba maeneo haya ni ya mazalia na hayaruhusiwi kuvuliwa, inasaidia kuhakikisha kwamba samaki wanaendelea kuwa wengi. Na katika ukanda wa pwani tuna kile kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu ambacho ni moja ya vivutio vya utalii, ya kwamba unaweza kwenda kuwaona hawa samaki wa mapambo katika mazingira yao ya asili na kupata burudani. Sasa kwenye wale ambao ni wa kufugwa, Kinachotakiwa kufanyika mtu anapotaka kufuga, cha kwanza anatakiwa akajitambulishe kwa afisa uvuvi ili kusudi afahamike ya kwamba anafanya shughuli hiyo, na pale anapoanza kuuza samaki anatakiwa awe na leseni ya kuuza hao samaki wa mapambo, na hiyo leseni inapatikana kwa afisa uvuvi wa soko husika. Kwa sasa soko linazidi kuwa kubwa la ndani, hasa tumeona maduka yakianza hasa katika miji mikubwa. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa wa ufugaji wa samaki wa mapambo, na hii natoa rai kwa Watanzania tujenge utamaduni wa kuwa na samaki wa mapambo, kwa sababu ni kama ilivyo mapambo mengine, na kama nilivyosema awali ni kwamba wana faida kubwa sana ya kusaidia kupumzika, lakini hata na kwa watoto inaanza kuwafundisha kuwa responsible, kuwa ni watu ambao ni makini, kwa sababu uwepo wa samaki hawa ni kwamba wanatakiwa kuwa wanalishwa ile sehemu ambako wanatunzwa inatakiwa kusafishwa, na mara nyingi huwa ni kazi ambayo watoto wanapenda sana kuifanya na inawajenga kwamba wanakuwa ni watu hata wakiwa ni watu wazima wanakuwa na utamaduni wa kupenda kufanya kazi na kutunza vitu. Kwa hiyo nitoe rai ya kwamba tujishughulishe na ufugaji wa samaki wa mapambo kwa faida zetu za kiafya, lakini hata na kwa uchumi, hasa kwa vijana. Wafugaji wengi wa samaki wa mapambo ni vijana, kwa hiyo inaweza kuwa ni sehemu ya kipato. Na katika mipango yetu tunataka ufugaji wa samaki wa mapambo uwe ni mkubwa kiasi kwamba tuanze kuuza samaki wa mapambo wa kufugwa badala ya kutegemea kukamata katika mazingira yao ya asili.
Ziwa Tanganyika ni moja ya maziwa ambayo yana aina nyingi ya samaki ya aina ya mapambo ambao baadhi yao hawapatikani katika maeneo mengi hapa duniani. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kalambo Bwana Amandus Mtani na Bwana Christopher Offord ambaye ni mfanyabiashara ya samaki wa mapambo na utalii wanaelezea umuhimu wa samaki hao katika kukuza pato la taifa na jitihada za kuhakikisha kuna kuwa na uvunaji endelevu.
Katika halmashauri yetu tunatambua uwepo wa samaki wa mapambo ni rasilimali muhimu, si kwa halmashauri tu, lakini hata pia kwa taifa. Na hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko kidogo ya sheria, na tumeona wale wavuvi ambao wanahusika na samaki wa mapambo wamekuwa kama wako katika hali ya sitofahamu hivi kwa kutokana na sheria mpya, kwa sababu hapo mwanzo hizi pisi zilikuwa zilipiwi, lakini sasa hivi pisi zinalipiwa. Lakini tunataka tuwaelezee kwamba watambue kwamba samaki mapambo ni chanzo ambacho kinachangia pato la taifa, si la halmashauri tu, lakini hata wao wenyewe. Kwa hiyo ni eneo muhimu ambapo pamoja na mabadiliko haya ya sheria, wao wanatakiwa watambue na waongeze nguvu katika kuvuna samaki hawa mapambo. Unaweza kufikiria kwamba pisi moja inauzwa, yani hawa wavuvi wanauza pisi moja kuanzia kati ya shilingi 500 mpaka 1500, lakini hawa wachuuzi wanapokwenda nje wanauza kwa dola kuanzia 160 na kuendelea, ambayo kwa fedha Tanzania ni kama 300,000 na zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hiki ni chanzo kizuri cha fedha, cha mapato cha halmashauri, lakini pia cha taifa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kwa kushirikiana na wizara tunaangalia mikakati kwanza kuelimisha wavuvi hawa wa samaki wa mapambo ili wajue umuhimu wa samaki wa mapambo, lakini pia mbali na kuelimisha kuongeza uvuvi au mavuno ya samaki hao, waweze kuwalinda kwa sababu kuna species ambazo zinapotea. Kwa hiyo tuko katika mkakati huo wa kuelimisha na kuidentify zile species ambazo tunaona ziko katika hatari ya kupotea ili zitunzwe kwa hazina ya sasa hivi na kizazi kijacho.
Ndani ya ziwa ya Tanganyika ni samaki aina tofauti sana. Tuna species zaidi ya 250. Na asilimia kubwa ya hii samaki zinapatikana hapa ndani ya ziwa ya Tanganyika tu. Dunia mzima zinapatikana hapa hapa tu. Na kila aina wana habitat yake.
Na so inaweza kwa kuangalia samaki aina hii kwa mfano, aina hii, lakini hii sio juu ya ziwa mzima. Inawezekana kwa kuangalia hii samaki au hii samaki ndani ya eneo ndogo sana tu. Na hii species nyingi sana wana very popular kwa nchi mbalimbali. Watu wanaingia hapa, wanachukua hii samaki live, alafu wanafanya export, wanapeleka mpaka nchi tofauti nje. Hii ni safi kwa sababu inafanya tangazo ya Tanzania na pia inafanya tangazo ya ziwa ya Tanganyika. Na watu wengi wanajua Tanzania kwa sababu wanajua hii samaki. Wavuvi hapa wameshafanya kazi nzuri sana kwa hii samaki ambayo watu wanakula. Wanafanya doria hapa, wameshasaidia sana sana sana. Hata sasa kila siku tunapata kuhe kubwa sana kama hii, na hata hii wavuvi sasa wanaingia hapa wanasema kitu ameshabadili ndani ya maji kwa sababu wanafanya doria, na hii mtego, hii mwavu, sheria ameshabadili, wameshaongeza shimo ya mwavu. Na hata hii watu sasa ambao wanavua wanasema asante sana kwa wavuvi ya uvuvi na serikali kwa sababu wameshaanza kwa kuangalia samaki ameshakuwa nyingi zaidi na pia ameshakuwa kubwa zaidi ya zamani. Lakini ninafikiri hii ya mapambo ni changamoto zaidi kwa sababu watu wengi wanafikiri hii samaki aina hii ni wengi sana ndani ya ziwa, lakini hii sio kweli. Wanakaa ndani ya eneo kidogo tu. Shida ni kama watu kutoka nchi mbalimbali pamoja kwa hii aquarium ndogo wanaagiza hii samaki kutoka ziwa Tanganyika, na hii biashara wanaingia hapa alafu wanachukua hii samaki ya mpambo. Ni safi kwa sababu wameshapata ajira na hii hela inabaki hapa, wanapata boti na vifaa ya diving, so kila kitu ni sawa. Lakini ninafikiri kama hii inaendelea bila control au regulation zaidi, baadaye kidogo watu wataingia hapa alafu watakosa hii samaki. Na ndani ya miaka 12 ambayo nimeshaanza kwa kufanya diving hapa, kwa macho yangu nimeshaangalia samaki nyingi kwa aina tofauti tofauti ameshaanza kwa kupungua. So ninafikiri kwa uvuvi sasa na serikali ya Tanzania, ninafikiri hii ni changamoto kubwa sana kwa ziwa ya Tanganyika.
Je, ni kitu gani kinawavutia watu kufuga samaki wa mapambo katika nyumba zao? Wafanyabiashara hawa wanatufahamisha zaidi.
Napenda samaki. Samaki ni urembo. Samaki ambao tunanunua sisi hapa ni urembo ambao ukiweka ndani, kuna muda mwingine ukikaa ukitulia, unaweza kuwa una refresh kupitia kuangalia samaki. Na pia samaki ni kama mifugo mingine ambayo ukiangalia wanaweza kukupotezea mawazo na ukajikuta kwamba una refresh na muda unaenda. Mimi napenda samaki wengi. Hapa kuna blackfish napenda, kuna zebra, goldfish. Hao ni samaki ambao wazuri. Kama zebra ni samaki ambaye yuko faster sana, ukimwangalia ni kwamba anakuwa anavutia, ni muda wote unaweza kumwangalia na kana anakushawishi kuendelea kumwangalia na kumhudumia vizuri, na mazingira yake yakiwa mazuri pia inakuwa ni nzuri zaidi.
Fish is very therapeutic, you know. You can sit and watch, you have the TV here, you have your fish tank here. You find yourself watching fish tank instead of the TV because the fish are so wonderful to watch, to see how they play and move together. And you can even see which ones are the brothers and the sisters and which family and whichever. It's just very nice. It's very therapeutic. For a very small investment, you have hours of beauty and enjoyment. So if you're older, especially older, and any age actually, but older age also, you can enjoy fish. All types of, you've seen all the types of fish. They're very beautiful here.
Dr. Madala anaendelea kutoa wito kwa wafugaji na wafanyabiashara kuhakikisha wanaongeza ufugaji katika mabwawa na kufuata taratibu zilizowekwa.
Ili kuwa na uendelevu wa samaki wa mapambo, jambo la muhimu sana ambalo tunatakiwa kulizingatia ni kutunza maeneo ya mazalia ya samaki haya. Kwa hiyo wananchi tunatakiwa kwa makini kuto kuharibu mazingira, kutumia nyavu ambazo ni halali, kuacha Uvuvi haramu wa kupiga vilipuzi, ili kuhakikisha kwamba mazingira ya samaki yanabakia kuwa ni mazuri na waweze kukua na kuzaliana. Lakini jingine ni kuendelea kuimarisha yale maeneo ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Kwa wananchi wanatakiwa kuheshimu ile mipaka na kutokwenda kufanya shughuli hizo, na ni vyema vile vile wananchi wakatumia fursa hizi kwenda kuona zile rasilimali ambazo ziko katika haya maeneo kwa namna ya utalii ili kusudi kujua thamani. Lakini kwa kweli ni muhimu sana tukatunza haya mazingira ili kusudi tuendelee kuwa na samaki. Na tunapotunza mazingira ya kwenye maji vile vile inatusaidia kwamba hata na uvuvi ule kwa ujumla na wenyewe unaendelea kushamiri na utazidi kuwa ni endelevu. Kwa wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara ambao wanakwenda ambao wanauza samaki wa mapambo waliovuliwa, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunavua samaki hawa kwa uendelevu, na wale ambao tunawakamata tuhakikisha kwamba tunawatunza wasife, kwa sababu napo tumeshakuwa na changamoto ya kwamba baadhi ya maeneo samaki hawatunzwi katika hali ambayo ni ya ubora kiasi kwamba wanaanza kufa. Lakini kingine ni kwamba kwa wafanyabiashara ambao tunavua, ni wakati sasa kuanza kuangalia uwezekano wa kuwafuga baadhi ya samaki ili kusudi tuondoe utegemezi wa kwenda kukamata samaki hawa katika mazingira yao ya asili, kwa sababu kama ambavyo tunajua ni kwamba kiasi cha samaki katika mazingira ya asili wanakwenda wanapungua. Kwa hiyo hiyo vile vile ina athari hata katika samaki wetu wa mapambo. Kwa hiyo ni jambo jema kuanza kuwekeza katika ufugaji wa hawa samaki.
Naam, hadi hapo tunafikia tamati ya makala hii maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye lengo la kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa zilizopo ambazo wewe mwananchi unaweza kuzitumia kujiajiri na kutoa elimu kwa jamii inayokuzunguka. Katika makala ya leo umefahamu kuhusu samaki wa mapambo, ufugaji na biashara yake, na nini wizara inafanya kuhakikisha kunakuwa na uvunaji endelevu wa samaki hawa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara,